Nini maana ya mwamuzi? Maana yake ya kwamba walikuwa wanakutana na kazi ya kubwa, walikuwa wanakutana na mambo makubwa magumu, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anawasaidia. Lakini alipokuwa anateuliwa mwamuzi, alikuwa anasimama katikati na kutatua zile shida zao au matatizo yao waliokuwa nao. Ndio maana tunasoma kitabu cha Waamuzi. Unaposoma kitabu cha Waamuzi utakuta mtu anaitwa mtu mmoja anaitwa Samson. Samson aliinuliwa na Mungu moja kwa moja, alitolewa na Mungu moja kwa moja kutoka kwa tumbo la uzao wa wazazi wake moja kwa moja kwa ajili ya kufanya uamuzi wa kukomboa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa mtu wa Mungu, ninachotaka kueleza, nataka nikueleze kwamba ni namna gani Mungu ni mwamuzi kwenye maisha yako. Ni jinsi gani Mungu anasimama kama mwamuzi au kama refarii katikati ya maisha yako. Kwa sababu hao wana wa Israeli waliteswa wakati wa waamuzi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi utakuta habari za Samson. Mungu akasema hii imezidi, ngoja nimtoe, ambaye tunasema alikuwa anaitwa mnaziri wa Mungu. Ijapokuwa baadaye alibadilika mambo, lakini Mungu alimchagua ili aweze kurudisha haki ndani ya wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anachagua waamuzi. Wakati huo wafalme hawakuwepo, waamuzi walikuwepo, akina Debora walisimama kipindi kile, wakawa wanawasaidia watu. Na cha kushangaza wale watu baada ya waamuzi kuamua, lakini baadaye walikuwa wanaacha tena dhambi. Yaani mwamuzi akiotatua shida yao, wanarudi nyuma walikokuwa, wanaendelea kufanya mambo yao. Mungu anawaacha. Baadaye wanalia, wanalia, Mungu anarudi tena, analeta mwamuzi. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Sasa tukisoma kitabu cha Kutoka ile 14 mstari wa 13 na wa 14, nataka tuone pia kwa ufupi, najua tunafahamu sana, lakini kwa ufupi ili uelewe kile kitu ninachotaka kukisema. Kutoka 14, 13, 14 tunakutana na habari ya wana wa Israeli. Mungu alikuwa mwamuzi kwenye safari yao. Soma hapo mtu wa Mungu kama umefika.
Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope,
Ndio. Musa akawaambia watu msiogope.
simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana
Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo.
atakawafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi,
Hapo sasa Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya.
Mwambie jirani yako, Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Bwana ataamua juu yako na wewe utanyamaza kimya. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli Mungu alikuwa amepanga kabisa, ulikuwa ni mkakati wa Mungu kabisa ya kwamba wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa ambayo ni Misri. Bwana alipanga, aliamua, alifanya maamuzi, akasema kwa sababu watu wangu niliyosema ya kwamba hawa hili taifa litakuwa kubwa juu ya nchi, taifa kubwa hili litakuwa juu ya dunia, lazima ni wakati huu wa watoto wangu kutoka katika nchi ya utumwa waende katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu aliamua, alipanga kwamba ninawatoa hawa wana wa Israeli kupitia mtumishi wangu Musa. Musa anapoambiwa kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, alianza kusitasita, lakini Mungu akamwambia nimekuchagua wewe, wabebe watu wangu watoe hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wakati wanasafiri, Mungu anawaambia msiogope. Haleluya. Mungu anawaambia msiogope. Msiogope kwa sababu hao watu kwanza mnaowaona hamtawaona tena. Bwana ameamua.
Amen.
Bwana akiamua, maadui waliosimama kinyume na wewe hautawaona tena.
Amen.
Haleluya.
Barikiwe sana. Tumalizie mstari wa 15 hapa. Tumalizie mstari wa 15.
15 anasema, Bwana akamwambia Musa,
Ndio. Bwana akamwambia Musa,
mbona unanililia mimi?
mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana ameamua, anamwambia huyu bwana Musa, mbona unanililia mimi? Waambie hawa watu waendelee mbele, mimi nimeshaamua. Nimeshaamua kwamba wewe au wewe na watu wako lazima muondoke. Kwa nini kulia Musa? Haleluya. Haleluya. Musa anaambiwa msilie, tembeni, sogeni mbele. Mungu ameshaamua, amewaambia sogeni mbele. Bwana asifiwe. Tutaelewana tu. Tutaelewana. Nimesema sehemu ambapo uamuzi unatokea, nimezungumza sehemu ambayo uamuzi unatokea, maana yake eneo hilo kuna mtafaruku uliokuwepo hapo katikati, au eneo hilo kuna kutokuelewana, kuna ugomvi, kuna uonezi umetokea mahali hapo. Kuna mtu mmoja ameonewa katikati ya hayo maeneo mawili, kwa sababu mpaka mtu anafika apate majibu ya maswali yake, apate kupewa haki yake, maana yake kuna uonezi umesimama hapo katikati. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Zaburi ya 44 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 44 mstari wa 4 na wa 5.
Maneno ya Mungu yanasema, E Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao.
Ndio. Amen. Barikiwe sana. Mungu anasema, wewe, Mungu, wewe ndiye mfalme wangu. Uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Mungu anaposema aagize, aagize. Tunaposema mtu nimekuagiza kufanya jambo fulani, maana yake kwa namna moja ama nyingine, maana yake umepewa sharti, umeelekezwa. Tunapokuagiza hatukuombi. Bwana tusaidie sana. Ndio maana kuna kauli ya kusema ninaomba, kuna kauli ya kusema nimekuagiza. Kwa Mungu anaposema, Mungu wewe ndiye mfalme, wewe ndiye mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Mungu aagize mambo ya wokovu juu ya Yakobo. Kwenye Yakobo unaweza ukaweka jina lako kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, wewe ndiye mfalme wangu, uagize au uamrishe mambo ya wokovu juu ya Yakobo, juu ya mtu fulani, juu ya Mariamu, juu sijui ya Silvesta, juu ya mtu fulani. Weka jina lako hapo. Bwana tusaidie sana. Mungu anasema aamue, aagize wokovu, aagize wokovu. Kwa wokovu maana yake ni kuokolewa, inafanyika hivyo kabisa. Lakini sasa tunataka Mungu aamue. Kwa nini? Mbona kuna mambo fulani hayaendi sawa? Mbona kuna mambo fulani yanakona kona fulani? Mbona kuna vitu havitembei tembei sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anatuambia kabisa ya kwamba mambo ya wokovu yaagizwe juu ya Yakobo. Na Mungu aagize mambo ya wokovu ndani ya maisha yako. Maana yake Mungu akiagiza mambo ya wokovu kwenye maisha yako, maana yake haki itatendeka, uzima utatokea, afya njema itatokea juu yako, kwa sababu hakuna atakaye kudhulumu, hakuna atakayechukua kitu chako ulichopangiwa kuwa nacho. Mwamuzi wetu ana jina kubwa. Mungu wetu ndio mwamuzi wetu. Mungu wetu ana jina kubwa sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura 19 mstari wa 16, anasema yeye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mwamuzi wetu Ufunuo 19:16 anasema yeye ndiye mfalme wa wafalme. Maana yake kama yeye ni mfalme wa wafalme, maana yake yeye ndiye top. Nimesema nitazungumzia habari ya career yangu. Wakati tunaenda kwenye maamuzi ya duniani, kuna aina tofauti tofauti za mahakama. Kuna mahakama ya